Maneno yenye kibali, kinywa chenye kibali, mawazo yenye kibali, muonekano wenye kibali, muonekano wa ndani, muonekano wa nje. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninaomba kibali, kibali mbele zako, kibali mbele za watu, kibali mbele zako, kibali mbele za watu. Ninahitaji kibali kwa ajili ya kukua, kwa ajili ya kuongezeka, kwa ajili ya kujaa. Ninahitaji kibali kwenye kila eneo, kwenye kila eneo la maisha yangu. Ninahitaji kibali chako, ninahitaji kibali chako kama mama kwa watoto wangu, kama baba kwa watoto wangu. Ninahitaji kibali, ninahitaji kibali, ninahitaji kibali, ninahitaji kibali kazini kwangu, kwenye biashara zangu, ninahitaji kibali kanisani kwangu, ninahitaji kibali kwenye huduma yangu, ninahitaji kibali, ninahitaji kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, chochote chochote kwenye maisha yangu kinachonikosesha, kinachonikosesha kile kibali, kile kibali kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, kwa damu ya Yesu Kristo, Baba wa mbinguni, naomba ukiondoe, naomba ukiondoe, naomba ukiondoe ile roho, ile nguvu inayonikosesha kibali kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu ninakuamrisha popote ulipo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Popote ulipo ninakuamuru toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ninaomba mbele zako unipake mafuta, unipake mafuta, mimina mafuta yako, mafuta ya kibali, mafuta ya kibali kwenye kila eneo la maisha yangu, mafuta ya kibali kwenye kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, achilia mafuta, achilia upako, achilia upako, upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu, nipate kibali mbele zako na mbele za watu, mbele zako na kwenye familia yangu, mbele zako na kwenye ndoa yangu, mbele zako na kwenye masomo yangu, mbele zako na kwenye biashara zangu, mbele zako na kwenye ofisi yangu, mbele zako Baba wa mbinguni, ninaomba kibali, ninaomba kibali, ninaomba kibali, mafuta ya kibali, upako wa kibali, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka mkono wako kichwani. Kibali, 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 kibali. Mungu akupe kibali cha kukua, kibali cha kuongezeka, kibali cha kujaa. Upate kibali kwa Mungu, upate kibali mbele za watu, upate kibali kwa Mungu, upate kibali mbele za watu. Unahitaji hicho kibali. Kisema neno likubalike, kiwaza wazo lenye kibali, maana Mungu anafanya kazi na mawazo ya watu. Mungu anafanya kazi na mawazo ya watu. Unawaza nini? Ndio maana unaweza ukawa unakosea kwenye mawazo. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akupake mafuta ya kibali yatakayobadilisha maisha yako mwaka huu. Nasema mafuta ya kibali kitakachobadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Watu wengi vibali vyao vimevurugwa. Adui anapotaka kuvuruga maisha yako, kati ya eneo analovuruga ni eneo la kibali. Na kwa bahati mbaya watu wengi hawajui kwamba hilo ni eneo la muhimu sana la kufanyia kazi kila itwapo leo.
Wakitaka kuvuruga biashara yako, kati ya eneo watakalovuruga ni kibali kwa wateja. Wale wateja waliokuwa wanakuona wa maana, wanaiona bidhaa yako inawafaa, wanaona kitu chako kinawafaa, ghafla wanaona hakifai. Nasema Mungu akupe kibali katika jina la Yesu Kristo. Wanapotaka kuvuruga ndoa yako au kuzuia usiolewe au kuzuia usioe au kuharibu ndoa yako, kati ya vitu wanavyoshughulika navyo ni kibali. Kipo kibali cha kuolewa, kipo kibali cha kuoa, kipo kibali kwa mwenzi wako, kibali kwa mme wako, kibali kwa mke wako. Mme wako aendelee kukuona na kukuthamini na kukubali na kukuridhia na kukuruhusu kwenye moyo wako ya maisha yake kama mke au kama mme. Kwa hiyo wanataka kuvuruga ndoa, kati ya eneo wanaloshughulika nao maadui ni eneo la kibali. Unashangaa kile unachokisema hakikubaliki, kinaonekana ni kibaya, kinaonekana hakifai, kinaonekana hakina maana, inaonekana sio pointi, inaonekana ni kelele tu, inaonekana wewe unawaza nini, mbona hauna ushauri wote mzuri? Nasema Mungu akupe kibali kwa mwenzi wako katika jina la Yesu. Nasema kibali cha ndoa katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha ndoa katika jina la Yesu Kristo. Kama umeolewa, umeoa, kibali kwa mwenzi wako katika jina la Yesu Kristo. Kama hujaolewa na hujaoa, kibali kwa huyo anayetakiwa kukuoa, kwa hiyo anayetakiwa kuolewa naye au kuoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, kibali ni nguvu. Kibali ni nguvu. Ni nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Inafanya kazi kiroho, inafanya kazi kwa mwili. Sante Mungu kwa ajili ya watu wako. Sante Yesu kwa ajili ya hicho kibali kipya, kwa ajili ya kukua, kuongezeka na kujaa, kwa ajili ya mipango mbalimbali ulionayo kwenye maisha yake mwaka huu. Katika jina la Yesu Kristo upokee hicho kibali, sema amen. Kama umepokea sema amen. Kama umepokea sema amen. Nasema kama unaamini umepokea kibali kwa Bwana, kibali kwa watu, sema amen. Waliokukataa watakukubali katika jina la Yesu. Biashara iliyokataliwa itakubalika mwaka huu katika jina la Yesu. Sehemu walizokukataa watakukubali katika jina la Yesu. Watoto waliokusahau watakukumbuka katika jina la Yesu. Watakutafuta tena katika jina la Yesu. Watakutafuta tena katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mengi na vigeregere. Piga makofi mengi na vigeregere kwa Bwana. Baba, achilia, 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 achilia. Achilia hayo mafuta, achilia hayo mafuta, achilia hayo mafuta, ukamvalishe vazi la kibali, vazi la kibali, mwonekano wa kibali, mwonekano wa kibali, mwonekano wa kibali, mwonekano wenye kibali, mwonekano, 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 mwonekano. Esther alipata kibali cha kuolewa, Esther alipata kibali raka papa papa papa. Danieli akapata kibali kwa wakubwa wake. Pokea hicho kibali, pokea kibali kwa mabosi wako. Leo Danieli alipata kibali kwa wakuu wake wa kazi. Bwana achilia kibali, Bwana achilia kibali, Bwana achilia kibali, Bwana achilia kibali. Daudi akapata kibali mbele za Bwana, Samueli akapata kibali. Pokea, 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 pokea. Riaka papa, riaka papa. Mungu anajua kibali unachohitaji. Mungu anajua kibali unachohitaji mwaka huu. Oh, yaka Baba, achilia hayo mafuta, achilia mafuta juu yake, achilia mafuta juu ya maisha yake, achilia mafuta Baba, ukamwonyeshe, ukampe kuonekana kwa upya, ukampe muonekano mpya, ukampe kuonekana kupya. Oh, riaka papa, riaka poposeka, riaka poposeka, riaka poposeka. Asante Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo imekuwa. Tunasema imekuwa. Tunasema umekuwa. Umepata kibali. Nasema umepata kibali. Bwana amekupa kibali kwa Mungu na Bwana amekupa kibali kwa watu. Ukalinde kibali chako katika jina la Yesu. Mungu akupe hekima ya kulinda kibali chako. Mungu akupe akili ya kulinda kibali chako. Mungu akupe maarifa ya kulinda kibali chako.
Maana unaweza ukawa na kibali, lakini kukosa kwako hekima kukaharibu kibali chako. Kukosa kwako akili kukaharibu kibali chako. Kukosa kwako maarifa kukaharibu kibali chako. Na mimi nasema kila kibali ambacho Mungu amekiachilia kwako, Mungu akupe maarifa, Mungu akupe hekima, Mungu akupe ujuzi, Mungu akupe ubunifu wa kulinda kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Kama maarifa ni kuvaa vizuri, hakikisha umevaa vizuri. Kama maarifa ni kutabasamu, hakikisha unatabasamu. Kama maarifa ni kucheka vizuri, cheka vizuri. Kama maarifa ni, kwa hiyo Mungu atakupa maarifa, atakupa hekima kulingana na kibali kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, ofisini kwako, kwenye kila eneo. Na promotion inakusubiri. Nasema promotion inakusubiri. Nasema promotion inakusubiri. Nasema promotion inakusubiri. Kibali cha promotion katika jina la Yesu. Kibali cha promotion katika jina la Yesu. Kibali cha promotion katika jina la Yesu. Promotion kwenye ndoa yako. Mume wako akikupromote utaona. Kuna vitu ulikuwa huvioni anakuletea, ataanza kukuletea. Ujue promotion. Kuna vitu mke wako alikuwa hakupi, atakupa promotion. Kwenye kazi yako promotion. Kwenye ofisi yako promotion. Kanisani kwako promotion. Nasema promotion kwenye kila eneo la maisha yako. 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 Oro yaka popo sika riaka. Oro yaka popo sika riaka. Oh Mungu, promotion kwa wanafunzi, promotion kwenye masomo yako, promotion kwenye masomo yako, promotion kwenye masomo yako, promotion kwenye masomo yako. Kama ulikuwa unakuwa wa 30, promotion na kuleta wa 15, promotion na kuleta wa 5, promotion na kuleta wa kwanza. Nasema promotion kwenye masomo yako, promotion kwenye masomo yako, promotion kwenye masomo yako, promotion kwenye masomo yako, promotion kwenye masomo yako. Ninaachilia roho ya promotion kwenye masomo yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Promotion inakupa uwezo wa kufaulu mitihani. Nasema promotion inapoachiliwa juu yako inakupa uwezo wa kufaulu mitihani. Iwe ni mitihani ya kazini, iwe ni mitihani ya kwenye ndoa, iwe ni mitihani ya kwenye biashara, iwe ni mitihani ya darasani kwenye shule yako, iwe ni mitihani ya popote pale. Promotion it has that power, ina power ndani yake ya kusababisha ufaulu mitihani, maana hakuna promotion mahali popote pale bila mtihani. Nasema hakuna promotion bila kufaulu mtihani. Kwa hiyo unaposema promotion maana yake umepewa uwezo, kibali cha kufaulu mtihani. Haleluya, haleluya. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Imekuwa kama tulivyosema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana shangwe na vigelegele na wimbo wa shangwe.